Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilifika mahali hapa nikawa nimesumbuliwa, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Tumbo lilikuwa limevimba sana. Toka nilivyovunja ungo yani nilianza kusumbuliwa na tumbo mwaka 94.
Ndio wewe kwenye picha pale. Ni wewe pale.
Ndio
Tumbo lilikuwa limevimba.
lilianza kuwa kubwa yani. Nilivyokuja tu kupata ukubwa nikawa nasumbuliwa na tumbo, kwenda hospitali nikaambiwa nina uvimbe kwenye kizazi.
Ndani ya kizazi.
Ndio baada ya kuendelea matibabu nikaenda kutafuta mtoto nikaambiwa mirija ya uzazi imeziba. Lakini nikawa nasikia mavitu ndani ya tumbo yanarukaruka yanacheza cheza.
Ndio.
Baada ya hapo nikawa nimeambiwa nije hapa, nikawa nimekuja hapa nikaja kwenye kongamano la kukanyaga mafuta.
Ndio.
Nikakanyaga mafuta, nikachukua maji na mafuta nikarudi nayo nyumbani nikaendelea kutumia. Baada ya hapo nikawa siku ya kongamano la kwenye siku ya nani? Maombi ya usiku. Nikawa nimetapika mabonge bonge ya damu.
Ndio.
Tena nikaendelea na maji na mafuta, nikawa nimetoa kijiti.
Ndio.
Siku hiyo ulisema shika panapo kuuma, nikashika mahali hapa, nikashika tumbo linauma, nikaenda nikatoa hicho kijiti.
Aha.
Nikaendelea na maji na mafuta tena, nikaja kula keki mwezi wa 5. Kikatoka kitu cha kijani kijani hivi, kigumu gumu hivi, nilivyokimwagia mafuta ya upako na maji ya upako kikaanza kuyeyuka. Toka hapo nikaanza kupata siku, ndio kikaanza kuyeyuka yeyuka kutoa maji maji.
Cha kijani hicho. Kile pale cha kijani.
Toka hapo sasa napata siku zangu vizuri, sikii maumivu yoyote yale.
Na uvimbe.
Ndio.
Uvimbe.
Uvimbe umeisha. Yesu ameniponya uvimbe, na tumbo lilikuwa kubwa, lote limefunguliwa.
Tumbo lilikuwa kubwa.
Lilikuwa kubwa sana.
Pigieni Yesu makofi. Unaweza kuona ile picha pale tumbo lilivyo. Sema amen. Nani amemponya?